This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana.
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Yes, ebwana, uhali gani mtazamaji wa PTV Tanzania popote ulipo, nadhani uko salama kabisa, au sio? Sasa mwanamuziki Harmonize ameshindwa kuvumilia baada ya kauli za baadhi ya mashabiki na wadau mbalimbali ambao waliamua kumchana mrembo Malaika akiwa na mwanamuziki Harmonize. Lakini pia kuna baadhi ya watu ambao walimchana Harmonize Konde Boy kwamba ni mshamba wa wanawake, Harmonize ni mjinga, kwa nini anakosea kuingia kwenye mahusiano, anashindwa kuingia kwenye mahusiano na warembo, watoto wadogo, watoto wakali wenye shape original. Yeye Harmonize anaingia kwenye mahusiano na warembo ambao wameweka shepu za mchongo. Nadhani wengi mlikuwa mnaona namna watu ambao walikuwa wakimshambulia Harmonize pamoja na Malaika, lakini wengine walikuwa wanaendelea kuponda shepu alionayo Malaika Cute ambaye alikuwepo kwenye mahusiano na Ricardo Momo ambaye ni kaka wa mwanamuziki Diamond Platnumz. Sasa baada ya kauli hizo ambazo zilitolewa na baadhi ya mashabiki wa Harmonize kwamba hawajapendezwa na Harmonize kuingia kwenye penzi na Malaika, sasa Harmonize bwana ameamua kuwachana, yani amewajibu watu ambao waliendelea kuponda hilo penzi ama hizo picha ambazo Harmonize aliziposti akiwa na Malaika. Na hapa nakwenda kukusomea ujumbe ambao ameuandika mwanamuziki Harmonize kuhusu hizo picha ambazo aliziposti akiwa na Malaika, au sio? Harmonize ameandika hivi, anasema kwamba Konde Gang FC hatuna misingi ya ubaya ubwela. Umeelewa hapo? Harmonize anasema kwamba Konde Gang FC hatuna misingi ya ubaya ubwela. Siridhishwi na baadhi ya kauli mbaya tena zinazomlenga mtoto wa kike kisa tu amechagua kuwa yeye au aliteleza hapo nyuma. Watu tunapitia mengi, mimi nishakosea watu na wakanisamee. Tena mnaambatanisha na umbo lake maridhawa alilolichagua, mnasema nalo. That is not nice. Yani watu wanamtukana Malaika huku wakiambatanisha na umbo alilonalo, kitu ambacho sio kizuri. Lakini pia Harmonize anasema kwamba nilitegemea nyinyi muwe mstari wa mbele kuiomba serikali impatie ulinzi. Malighafi anazotembea nazo mwilini sio wa kuzunguka zunguka na Mwijaku. Umeelewa hapo? Yani Harmonize anasema kwamba alitegemea mashabiki wataendelea kuiomba serikali impe ulinzi mzito Malaika kwa sababu ya umbo lake. Sio Malaika awe ni mtu wa kuzunguka zunguka tu na Mwijaku huku na huku, anaenda wanarudi, apewe ulinzi na serikali. Lakini pia Harmonize anasema kwamba siku akihama nchi mtaanza kusema oh, wakwetu wakwetu. Kwa hiyo ni vyema tumjali Malaika akiwa hapa hapa nyumbani kuliko akiondoka akienda nje tunaanza kusema jamani, huyo wakwetu, huyo wakwetu, au sio? Lakini pia anasema kwamba umeelewa hapo. Lakini pia Harmonize anasema kwamba nilishashuhudia watu kadha wakiathirika kisa kusemwa vibaya. Umeelewa hapo? Harmonize anasema kwamba alishashuhudia watu wakiathirika kisa tu kusemwa vibaya. Nadhani mtazamaji unafahamu hilo. Unapokuwa unaendelea kusemwa vibaya ni lazima utaathirika kisaikolojia, ama unaweza ukawa na mawazo mengi kweli kweli. Umeelewa hapo mtazamaji? Yaani unapokuwa unasema vibaya hautakuwa sawa. Lakini pia Harmonize anasema kwamba kila mtu yupo huru kuwa anavyotaka.
Nothing wrong with that. Sawa, nishawambia huyu Malaika ni mshikaji wangu, nichagulieni basi huyo mnayemuona anafaa. Umeelewa hapo? Sasa Harmonize anasema hivi, kama mnaendelea kumponda Malaika, basi nichagulieni huyo mtu ambaye ama huyo mwanamke ambaye mnamtaka nyinyi wenyewe niwe naye, kuliko kuendelea kumtukana Malaika mnaambatanisha na umbo lake sijui na nini. Maneno yanaendelea kuwa ni mengi. Nadhani wengi mlikuwa mnaona tangia juzi kuna baadhi ya mashabiki na wadau mbalimbali walikuwa wanamtukana Harmonize kwamba bwana sijui Harmonize ni limbukeni wa wanawake, Harmonize hajielewi, hajitambui, anaingia kwenye mahusiano na wanawake ambao sio type yake sijui na nini. Lakini kuna jamaa moja ambaye alisema kwamba Harmonize ni mshamba wa mwisho, anapoteza muziki wake kwa sababu anaendekeza mapenzi. Lakini pia jana Ostaz Juma na Msoma na yeye aligusia, yani alikosoa kabisa Harmonize kuwa na Malaika, na akasema kwamba sijaridhishwa kabisa na kitu ambacho Harmonize umekifanya. Mimi ni fansi wako muda mrefu, nimekusaidia vitu vingi, lakini sijapenda Harmonize kama hivyo ukiwa na huyo Malaika, au sio? Lakini pia mtazamaji unaweza kudondosha comment hapo chini. Una lipi la kuzungumza baada ya Harmonize kusema kwamba baadhi ya mashabiki na wadau mbalimbali wajitahidi waiombe serikali impatie ulinzi Malaika si na nini na mambo mengine. Kwa hiyo comment hapo chini unaweza kuendelea kudondosha baada ya Harmonize kuwajibu watu ambao waliamua kumponda Malaika, lakini pia waliamua kuiponda shape ya Malaika, lakini pia kuna wale watu ambao waliamua kumchana Harmonize kwamba ni bonge la mshamba wa mapenzi, bonge la limbukeni wa mapenzi, au sio? Kwa hiyo bwana Harmonize ameshindwa kuvumilia, ameamua awachane watu ambao hamkubaliana na penzi la Malaika ama picha ambazo aliposti Malaika, aliposti Harmonize akiwa na Malaika, au sio?
Zungumza Kichina pale kwanza, au nyinyi wenyewe kwanza, hebu mjibizane Kichina nyinyi, mambo ya salamu na majukumu naendeleaje na harakati nyingine.
你好，我很好，你呢？
你好，你好吗？我也很好。
嗯，你叫什么名字？
啊，我的名字是刘建世，
嗯，你的中文很好。
谢谢。
啊，对啊，对啊。
Hao jamaa wametupiga hao.
Sasa wewe soma comment chini kwa sababu kuna watu wanajua Kichina watakwambia.
Au sio? Kikorea vipi?
Kikorea kinamwagika.
Kimwagike tuone lugha za Kikorea.
안녕하세요. 진짜 반갑습니다. 컨커리슨이에요. 아이고 아이고, 탄타르십니까? 탄케리틴이 가마치니또.
뭐야?
한티리 집행계시니띠.
아이고 아이고, 참 승리를 준비를 탔습니까, 칭예.
Siku ambayo mmoja wenu alitembea na demo ya mwenzake, reaction ilikuwaje?
Hiyo kwenye movie.
Yaani kwenye movie hiyo sana.
Kiukweli kweli hamna.
Brother, kwenye movie ukifuatilia movie yetu mwenyewe una chozi linakutoka.
Kwenye movie wake.
Kwa sababu unamwambia kwa nini unamfanyia mwenzio hivi?
Kwenye movie sana.
PTV Tanzania.